Yes, na jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tuangalie kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania, ambapo tunavyo kwamba nyangumi amewashangaza wanasayansi kwa kusafiri kutoka Colombia mpaka Tanzania kutafuta majike. Wanasema nyangumi mwenye nundu amefanya uhamiaji mkubwa na wa kipekee kuwahi kurekodiwa, huenda ukiwa umechochewa na mabadiliko ya tabia nchi, wanasayansi wamesema. Alionekana katika bahari ya Pasifiki karibu na Colombia mwaka wa 2017 kisha kuzuka tena miaka kadhaa baadaye katika kisiwa cha Zanzibar katika bahari ya Hindi umbali wa kilomita 13,000. Wataalamu wanaamini kuwa safari hii kubwa inaweza kuwa imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta wenza. Ekaterina Kashkova kutoka katika programu ya mamalia wa baharini Tanzania amesema kwamba tukio hilo ni la kushangaza na la kipekee kabisa hata kwa aina hii ya wanyama ambao wanahama sana. Picha ambayo inafuata hapa chini inaonyesha nyangumi mwenye nundu aliyepigwa picha mwaka wa 2022 akiwa pwani ya Zanzibar. Daktari huyo amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba umbali huu ni mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa kwa nyangumi aliye na nundu. Nyangumi mwenye nundu huishi katika bahari zote ulimwenguni, husafiri urefu kila mwaka na wana uhamiaji mrefu zaidi ya mamalia yoyote, wakisafiri kutoka katika maeneo ya uzalishaji wa kitropiki hadi maeneo ya chakula katika maji baridi. Lakini safari ya nyangumi huyu dume ilikuwa ni ya kipekee zaidi, ikiwa na maeneo mawili mbalimbali ya uzalishaji. Nadharia moja ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanabadilisha wingi wa vitu, aina ya samaki ambao hutumika na nyangumi kama chakula chao, ambao hivyo basi walazimu kuhamia bahari tofauti kutafuta chakula hicho. Ingawa sababu halisi bado hazijabainika, lakini uhamiaji wa nyangumi mwenye nundu huenda ukachochewa na mabadiliko ya tabia nchi, mazingira mabaya ambayo yanayotokea kila wakati, pamoja na mabadiliko ya speech, anasema dokta huyo. Dume huyu aliyehama alikuwemo katika kundi la nyangumi wenye nundu ambao walinaswa katika picha kutoka katika meli ya utafiti kwenye pwani ya Pasifiki ya Colombia mwaka wa 2013 na alitambuliwa tena katika eneo hilo hilo mwaka wa 2017 na kando ya Zanzibar mwaka wa 2022. Maonesho hayo yanatenganishwa na umbali wa kilomita 13,046 ikiwa ndiye umbali mfupi zaidi ambao nyangumi huyo angeweza kuchukua. Wanasayansi wanasema kwamba ingawa inawezekana umbali huu ni mrefu zaidi, kwa kuwa dunia ni duara, njia ni fupi zaidi kati ya maeneo mawili ambayo inatolewa kwa umbali pamoja na mzunguko mkubwa ambao ni sehemu ambayo inaunganisha sehemu mbili katika mduara. Matokeo ya utafiti huu yamejumuisha maelfu ya picha za nyangumi ambazo zimewasilishwa na watafiti na waangalizi wa nyangumi na wanamaji katika tovuti ya sayansi ya raia. Hifadhi hii hutumia akili mnemba kulinganisha maumbo pamoja na mifumo ya mapambo ya mkia wa nyangumi mwenye nundu na hivyo kuorodhesha harakati zao kote duniani. Utafiti huo pia umechapishwa katika jarida la sayansi la Royal Rex Open Service. Wakati hayo yakiwa yanaendelea nchini Tanzania kuhusiana na huyu nyangumi, moja kwa moja pale Syria tunaambiwa kwamba Marekani amepatikana akizurura karibu na Damascus baada ya kuwa katika jela ya Syria kwa miezi kadhaa. Mwanamume mmoja raia wa Marekani ambaye amejitambulisha kwa jina la Travis amepatikana karibu na mji mkuu wa Syria Damascus baada ya kuachiliwa kutoka jela huku waasi wakiteka mji hiyo. Jamaa huyo ambaye alikuwa amekamatwa alipoingia Syria miezi 7 iliyopita aliambia shirika la BBC la Marekani CBS kwamba amekuwa akijaribu kuondoka nchini humo tangu achiliwe baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Jamaa huyo ambaye alisema kwamba alikamatwa alipoingia nchini Syria miezi 6 iliyopita aliliambia mshirika wa BBC wa Marekani CBS kwamba amekuwa akijaribu kuondoka nchini humo tangu achiliwe baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Na amesema watu wawili walikuwa wamejihami kwa nyundo walivunja mlango wa gereza lake siku ya Jumatatu. "Mlango wangu ulibomolewa.
Wakaniamsha, akasema. Nilifikiri walinzi walikuwa bado wapo, kwa hivyo nilidhani kwamba vita vingekuwa na nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa. Mara tu tulipotoka, nakwambia hakukuwa na upinzani na hakukuwa na mapigano halisi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 30 alisema kwamba aliondoka gerezani na kundi kubwa la watu na amekuwa akijaribu kuelekea Jordani. Amesema kwamba alikuwa na uoga wa dakika chache alipotoka gerezani na kuongeza kuwa tangu wakati huo amekuwa na wasiwasi zaidi na kutafuta mahali pa kulala. Jamaa huyo alitoweka kutoka Budapest nchini Hungary tangu mwezi Mei kulingana na Missouri State Highway Patrol. Maelfu ya wafungwa wameachiliwa huru tangu kuanguka kwa utawala wa Assad mwishoni mwa juma lililopita. Na kule Canada tunaambiwa kwamba dawa za kusaidia kufa sasa zinachangia karibu kifo kimoja kati ya 20, kiwango ambacho watu wanataka kupewa dawa za kuwasaidia kufariki ambacho kinafahamika kama ni euthanasia kimeongezeka nchini Canada kwa mwaka wa 5 mfululizo, ingawa kwa kasi ndogo. Wanasema nchi hiyo imetoa ripoti yake ya 5 ya kila mwaka tangu kuhalalishwa kwa dawa ya kusaidia kufariki duniani mnamo mwaka wa 2016, ambayo kwa mara ya kwanza imejumuisha data ya kabila la wale ambao wanatafuta huduma hiyo. Takribani watu 15,300 walisaidiwa kufariki mwaka wa jana, ikiwa ni asilimia 4.7 ya vifo nchini humo. Wabunge wa Canada kwa sasa wanatafuta kuongeza ufikiaji wa huduma ya kupata dawa za kusaidia kufariki ili iweze kuwarahisisha hata watu walio na magonjwa ya akili ifikapo mwaka wa 2027. Canada ni miongoni mwa nchi chache ambazo zimeanzisha sheria za kuruhusu dawa za kusaidia kufa katika muongo mmoja uliopita. Wengine ni pamoja na Australia, New Zealand, Spain pamoja na Australia. Na pale Kenya tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Samuel Ruto ameongoza kuzinduliwa kwa kikosi kipya cha jeshi la angani. Rais wa Kenya William Ruto ameongoza taifa hilo katika maadhimisho ya siku kuu ya Jamhuri. Kama ilivyo ada, jeshi la Kenya limeandaa gwaride maalum kwa heshima ya amri jeshi mkuu pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama nchini Kenya. Rais Ruto alikagua gwaride ambalo limefahamika kama ni Trooping of the Colour baada ya wimbo wa taifa kupigwa uwanjani. Wanajeshi wasiopungua chini ya 180 kutoka katika vitengo vitatu vya jeshi la ardhini, angani pamoja na majini walifanya maonyesho kadhaa uwanjani wakiongozwa na bendi ya KDF wenye vikofia ambavyo vimetengenezwa kwa ngozi ya tumbili ambaye anafahamika kama ni Colobus Monkey mwenye manyoya ya rangi nyeupe pamoja na nyeusi. Lengo ilikuwa ni zamu ya jeshi la angani ambayo inazindua kikosi kipya kitakachokuwa na makao yake katika mji wa Wajir uliopo kaskazini mashariki mwa Kenya, katika kaunti ambayo inapakana na taifa la jirani la Somalia.